Wewe Rigathi Gachagua, nimekuambia uniheshimu. Wewe Rigathi Gachagua, nimekuambia uniheshimu. Bado bado haujasikia, lazima uniheshimu. Wewe siku ile ulikuwa kwa kiti, mimi sikukusumbua. Mimi nilikuwa waziri wa usalama, nilikuwa napigana na magaidi. Ukiwa deputy rais, badala ya kusaidia rais alete hospitali, alete soko, alete barabara, ulienda kupigana na rais, ndio ukafukuzwa, ukatoka kwa kiti. Wachana na mimi sasa, mimi ndio nimekalia. Wachana na mimi, nitengeneze Meru, nitengeneze Mount Kenya, nitengeneze Kenya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unakuja kuringia nani hapa? Wewe umekuwa tu DO alafu ukakuwa mbunge one term, unakuja kuringia nani? Mimi nimekuwa senator miaka 10. Mimi nimekuwa leader of majority miaka 5 wa Senate. Nimekuwa deputy speaker wa Senate. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Wewe umekuwa one term MP, unakuja kuniringia hapa. Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi nitapita na wewe, my friend. Nitapita na wewe. Mimi sio rika yako. Mimi sio rika yako. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Wewe Rigathi, wakati Kibaki amekuwa rais wa Kenya, hatukuona akituringia hapa. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais, hakuturingia hapa. Wewe unakuja kuturingia hapa. Wewe ni nani? Na hakuna hata project moja umeleta hapa Meru. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Wacha wale wanasema Wamitego aende, Wamitego, Wamitego aende, Wamitego aende.
Tunasema ya kwamba wakati umefika ya Meru kujielewa, na sisi wa Meru tumejielewa ya kwamba tupembelezani. Walikuja Igembe wakatukanana, Tigania wakatukanana, Imenti wakatukanana. Wakati huu Kithure Kindiki amekuja hapa na ndio mtoto wetu, tunaamini ya kwamba inawezekana. Na ndio mimi naambia Gachagua, Gachagua, angalia Meru mkiwa na speaker, angalia Meru mkiwa na Kalonzo mchawi, uti ya kwamba wa Meru wako sawa. Harambee two term, harambee two term, weka two term ya Kithure Kindiki.
Tunasema tutasimama na Ruto kama serikali ya Meru County. Si ni sawa sawa? Serikali ya Ruto ni noma, si noma? Ni fire, si fire? Makutano oye! Makutano oye! Kindiki ni fire, si fire? Ruto ni fire, si fire?
Wanafikiri tunaogopa, lakini wajue hivi, hii two term ni William Ruto. Hii two term ya William, bado tuko na plan, tuko na plan, tuko na plan, tuko na plan. Ameru buriugata? Ameru buriugata? Ameru buriugata? Ameru buriugata? Ameru buriugata? Ameru buriugata? Wacha nione four term ya fireman, four term ya fireman. I'm telling you, leo watatafuta Brufen, leo watafute Brufen, waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse, ni fire si fire. Wacha nione four term, four term, four term, four term, four term. Bas, wale wageni ambao wanatembea hapa, mimi niliwaonya siku ile ingine, lakini bado hawakusikia. Niliwaambia, mkikuja hapa Meru, mkuje na nidhamu, mkuje polepole, msilete matusi, lakini bado hawasikii, bado wanafikiri sisi ni watu ya mchezo. Wale wageni ambao walikuwa hapa, ambao wanamangamanga hapa, wajue ya kwamba hapa Meru wamekaribishwa, lakini lazima wawachane na matusi. Wasipoachana na matusi, sisi tutawashughulikia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wale wakora, wale wakora ambao wanatusumbua hapa, Na mambo si ya one term. Wale wakora walipewa viti wakaharibu, walipewa vyeo wakaharibu. Sasa ndio wanakuja hapa, hawakutukumbuka wakati walikuwa serikalini, wakati walikuwa kwa viti, hawakukumbuka Wameru. Saa hii wakati wameharibu kazi, ndio wanakuja kujionyesha ati ni marafiki zetu hapa. Wewe Rigathi ulikuwa vice president, hatukuona project hata moja hapa Meru County wakati ulikuwa deputy president. Wewe Kalonzo Musyoka ulikuwa vice president wa Kibaki, hatukuona hata project moja hapa. Kalonzo Musyoka akiwa vice president, hatukuona hata project hata moja hata hapa Meru County. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nimekuwa naibu wa rais mwaka moja sasa. Hapa Meru Hospital tunatengeneza hospitali mpya hapa Meru Hospital, tunajenga hospitali upya, ndio hii Meru Hospital tuitoe kwa county government, tuiweke kwa national government. Itakuwa kama Kenyatta National Hospital, level 6 hospital hapa Meru County. Inajengwa ama haijengwi? Meru Hospital inajengwa haijengwi? Inajengwa haijengwi? Na imejengwa saa ile Fireman amekuwa deputy rais. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wacha nione four term ya Fireman, four term ya Fireman. I'm telling you, leo watatafuta Brufen, leo watafute Brufen, waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse, ni fire si fire. Wacha nione four term, four term, four term, four term, four term. Bas.
Ni fire si fire? Ni fire si fire? Mheshimiwa Naibu Rais, tunataka kukuambia karibu sana Meru. Indi Mheshimiwa Naibu Rais atukwire pole mono nontu bwa antu baria barejire okuruma aja beja okuruma gwaku, na atukwire tutiba kanya bauma na baumite beja okuruma au angi tukwendete. Karibu Meru sana na umekaribishwa tena na tena na tena na tena.
Harambee! Harambee! Nani kingpin wa Meru? Nani kingpin wa hapa? Kingpin wa hapa ni nani? Ni Kithure Kindiki. Weza one yeye ndio kingpin wa hapa, muonyeshe ndio kingpin. Harambee! Siku ya leo si siku ya maneno mengi, ni ya kusema Wameru wameamua kuwa kingpin wa hapa ni Fireman. Yule walikuwa hapa ni vibaraka, ni vinyangarika, wale ni akina Herode. Watu wa Meru oye! Asanteni sana.
Aya, harambee! Harambee! Kindiki ni fire, si fire? Fire si fire? Hakuna mtu tutakubalia akuje atukane rais wetu ama naibu wa rais hapa Meru. Ameru bugetekeria? Bugetekeria? Kindiki four! Four! Amuthoni nwe seneta ni? Thank you, asanteni sana.
Sana. Makutano oye! Makutano oye! Mswahili alisema masikini akipata matako inalia mbwete. Si ni ukweli? Sasa Gachagua na timu yake matako yao inalia mbwete. Na hawatuambii chochote, sisi tuko na kingpin wetu wa Meru na wa Kenya nzima. Utega muntu gatwira Gachagua na Kindiki na Mithika Linturi, twendo bera kwa heri. Meru iko na mwenyewe, iko na kingpin wa Kenya yote nzima.
Harambee! Nione two term ya Fireman. Kindiki ni fire, si fire? Kindiki ni fire, si fire? Naibu wa Rais, tukuambia hao watu wasikutishe, sababu tunajua hawana ajenda, hawana mpango. Hawa watu wametembea hapa Meru, lakini hakuna kitu cha maana ambacho wametuambia.
Lakini sisi tunafuata serikali sababu Mmeru anafaidika kwa maendeleo. Na niwaambie hivi Wameru wenzangu, sisi hatuko tayari tena kupotezwa na mwelekeo na watu ambao hawana njia. Ile serikali ambayo tunafuata ni serikali ya maendeleo, mahali ambapo Mmeru ataweza kufaidika. Kuna jamaa alikuwa anajidai hapa juzi ya kwamba amechaguliwa, lakini huyu jamaa alifukuzwa, na wakati huu tuko na kingpin wetu wa Mount Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Na wajue hivi, na tunawatangazia hivi, baada ya 2027, 2032, Mheshimiwa Kithure Kindiki tunamsukuma pale State House. Harambee! Harambee! Kindiki ni fire, si fire? Kindiki ni fire, si fire? Ruto ni fire, si fire? Wapi tutamu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto? Asanteni.
Mimi nataka kuomba wale ambao ni viongozi wa siasa tufanye siasa ya amani. Mtu akikuja hapa aseme ile plan ako nayo, wale walikuwa na viti hapo awali waseme ile walifanya siku ile walikuwa viti. Mambo ya fujo, fitina, that is ungodly. And I know the church supports zero tolerance to violence. Ni kweli si kweli? Mambo ambayo tunafanya hapa kama serikali ya kuinua hali ya maisha ya watu ya Meru County, hii town yetu mabarabara zimeharibika, so we have 3.7 billion shillings ya kutengeneza barabara zote za Meru Town. Hata Mheshimiwa Raimu alikuwa ananiambia ile barabara ya kuingia pale St. Paul's Church Methodist, na hiyo kwa sababu tuko na pesa now 3.7 billion ya kuweka 17 kilometers of new roads, we'll make sure that we make that road. Kuna barabara hata hapa inatoka hii kanisa inaenda pale Mpakone, hata hiyo tutaweka lami, and we will do a total of 17 kilometers in the next few. Na mimi mwenyewe ndiye nitakuja kuanzisha, contractor akikuja, mimi mwenyewe ndiye nitaleta contractor wa Meru Town Roads on behalf of the president. Tunajenga hospitali yetu ya Meru level 5 ambaye tunataka ikuwe level 6. Already tumetoa 1 billion shillings. Contractor anajenga saa hii tunavyoongea. By next year tunataka tupandishe Meru level 5 ikuwe Meru level 6 so that it can treat any disease, from heart disease, from kidney disease to cancer. We are going to treat everybody here in Meru level 6 hospital, which will be upgraded by next year when we complete building what we are building at the moment. We are also building our market in Gakoromone. We just want to relocate the traders. I have given the water people, kwa sababu mahali tunataka kuweka wale ambao wanafanya biashara pale Gakoromone, kuna facility ya water ministry iko hapo, sijui ilikuwa sewage nini. We want to empty that place and prepare it, relocate traders. In another one month we will start building 1 billion shillings Gakoromone market ambaye tutakuwa naye pale. So mambo ni mengi, mambo ni mengi. We will continue coming, na tuko na other markets we are building across Meru County, kule Timau, Kerua, hapa Gitimene, Gikumene hapo, Gatembe, Mujwa, Igoji, Mwishwine, Kamachege, Mikinduri, Mulika, Kangeta, Thirorojene, Lare, Mutuati. We are building all those markets in Meru County. Barabara ambazo zilikuwa zimekwama, Mungu ametujalia. Sasa contractors wameanza kurudi. We have 39 billion shillings for road construction in Meru County, excluding the 3.7 billion shillings ambayo nimetaja ya Meru Town roads. Kwa hivyo mambo ni mengi. Hata hapa North Imenti nitaje tu hiyo barabara ambayo ilikuwa imekwama ya kutoka pale Coca-Cola kwenda Mpuri Kithaku, Mpuri kwenda Kithirune, Katheri, Kithirune, Kariene.
Kuteremka mpaka Giaki, 39 kilometers. Sasa Mungu ametujalia, we have money now to resume the construction of that road and many other roads in every part of Meru County.